Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake ya awamu ya sita ameamua kutupatia mradi mkubwa ambao unakwenda kuondoa changamoto kwenye baadhi ya maeneo ya jiji letu la Arusha. Changamoto kubwa ya kwanza na ya kihistoria ambayo anakwenda kuiondoa ni kuhusiana na ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa jiji la Arusha na jimbo la Arusha mjini kwa ujumla wake, lakini tumeona sasa kupitia serikali hii ya awamu ya sita tunaenda kupata majawabu. Ameshafika consultant tayari, ameshatembelea eneo lililopendekezwa la Bondeni City ambalo lina ekari 30 maalum kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Lakini pia tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kuhusiana na soko letu la Kilombero. Ni soko kubwa ambalo lipo katikati ya mji kabisa, lakini limekuwa na changamoto nyingi. Hata ambao wanakaa na maeneo yale wakati mwingine kutokana na takataka ambazo zinawekwa pale kumekuwa na changamoto fulani kwa majirani. Kwa tunaamini kwamba kupitia mradi huu wa TACTIC ambao unakwenda kujenga upya soko la Kilombero na kuboresha mazingira ya pale, itakwenda kuondoa kabisa changamoto hiyo kwa watu wetu wa kata ya Levolosi, lakini na wananchi wa jiji la Arusha. Lakini pia mradi huu wa TACTIC pamoja na kujenga soko la Kilombero na kwenda pia kujenga na kuliboresha kwa maana ya soko la kwa Mlombo ambalo pia ni soko maarufu sana kwa ajili ya mbuzi. Ni hata watalii wetu pia wamekuwa wanaenda kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kwenda kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia mradi huu soko likiweza kuboreshwa litaweza pia kuvutia mazingira ya utalii, lakini pia kuweka mazingira mazuri ya biashara kwa watu wetu. Ukiacha component hiyo ya kwanza na ya pili, lakini component ya tatu itakuwa ni kwenye upande wa barabara ambacho ndio kilio kikubwa sana cha wananchi. Tunayo kata kama ya Olasiti ambayo yenyewe inakwenda kunufaika kwa barabara ya Kibo ambayo itajengwa kilomita 4.8, lakini pia na barabara ya Olasiti ambayo itajengwa kwa kilomita 4. Kwa upande wa Sinoni na kwenyewe pia kutajengwa barabara ya kiwango cha lami kwa kilomita 4.8. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo kwa ujumla wake yatakwenda kuwa covered na mradi huu wa TACTIC. Ni mradi mkubwa, ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao unakwenda kuifanya jiji la Arusha liendane na hadhi yake ya kuwa mji wa kimataifa na kuwa mji wa kitalii. Lakini kubwa zaidi tunafahamu kwamba mradi huu unapotekelezwa inaweza ikatokea huko mbeleni pakabakia na baadhi ya fedha za ziada kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo yako baadhi ya maeneo ambayo tunayafikiria kwamba ikitokea kuna fursa yote na wenyewe pia waweze kufikiriwa. Tuna eneo la Themi Viwandani ambako tayari serikali imeanza kujenga lami sasa hivi kiwango cha kilomita 1.4 na ukubwa wake ulikuwa ni kilomita 4.3, kwa zimebaki kama kilomita 2.9. Kwa na wenyewe pia tumepeleka mapendekezo kwamba zikitokea ziada zozote basi na barabara pia ya Themi Viwandani ifikiriwe ili tuweze kukamilisha mzunguko wote kwa watu wenye viwanda, kwa sababu ni walipa kodi wakubwa, na wao pia wakiwekea mazingira ya miundombinu mizuri zaidi itatusaidia zaidi wafanye kazi zao vizuri zaidi, lakini pia waweze na kulipa kodi na serikali iweze kujiendesha. Lakini pia kuna mapendekezo pia barabara ya NSK daraja 2 ambayo itakwenda kuunga pia mpaka upande wa Lemara, ili na yenyewe pia ikijengwa itasaidia kupunguza foleni au congestion katika jiji letu la Arusha. Kuna mapendekezo pia barabara ya TBL mpaka kwenda kule Lemara, na yenyewe pia ipo kwenye mapendekezo kama kuna gharama ambazo zitakuwa zimebaki. Na barabara ya TBL Lemara yenyewe ni kilomita 4.8 na hii ya NSK daraja 2 mpaka Lemara yenyewe pia ni kilomita 1.5. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kimsingi jiji la Arusha tunakusanya mapato mengi. Ukiangalia mapato yetu ya ndani hayapungui bilioni 20. Lakini utakumbuka pia kwamba mishahara ya watumishi tu wa jiji la Arusha ni zaidi ya bilioni 36. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba serikali kuu kama ingeamua kutuacha wenyewe halmashauri ya jiji tufanye mambo yetu wenyewe, kwa mapato yetu ya ndani tusingeweza hata kulipa mishahara. Lakini bado serikali kuu inatoa bilioni 36 inalipa mishahara ya watumishi, lakini bado pia inatuletea na miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Ndio maana ukisikia watu wanasema Mama Samia anaupiga mwingi, sisi watu wa Arusha ni mashahidi, kwa sababu yako matendo ya dhahiri ambayo tunayaona kwenye jimbo letu la Arusha mjini na kata zake zote 25. Lakini tumie fursa hii pia kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani wa kata hizi ambazo zinakwenda kupata miradi, lakini tuwashukuru pia na madiwani wote wa kata nyingine zilizobaki kwa maana kata 25, na tunamshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa jiji, ambao tunaamini kwamba miradi hii ambayo imekuja kwenye jimbo letu na wilaya yetu ya Arusha mjini Wakati wa utekelezaji wake watatusaidia kuisimamia kwa karibu zaidi ili kuhakikisha kwamba yale malengo na tija iliyokusudiwa inafikiwa kwa wananchi wetu. Rai yangu ya mwisho kwa wananchi wa jimbo la Arusha mjini, naomba tutoe ushirikiano wa kutosha kwenye miradi hii. Yako majimbo mengi ambayo yangependa kuwa na miradi hii. Sisi jimbo la Arusha mjini na kata zake tumepata fursa ya kuwa na miradi hii. Twende tukawe sehemu ya kutoa ushirikiano na tusiende kuwa vikwazo kwenye maeneo haya. Tunafahamu kwamba miradi hii kwa asili yake haina component ya kulipa fidia. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote atakuwa ndani ya eneo hili, ni imani yangu kwamba waheshimiwa madiwani kwenye maeneo husika, wenye viti wa serikali za mitaa na hata sisi pia tutaendelea kuwashauri ili mwisho wa siku watoe ushirikiano, tupate barabara za lami ili jiji letu la Arusha liendane na jiji la kitalii, lakini liwe ile Geneva ya Afrika ambayo imetabiriwa pia tena viongozi wa kimataifa.